Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja kwamba kutokana na taarifa zilizowasilishwa leo katika bunge lako tukufu na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria na mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya Ukimwi zilizochambua bajeti ya ofisi ya Waziri Mkuu, bunge lako sasa lipokee na kujadili taarifa ya mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2018/19. Aidha, naomba bunge lako tukufu likubali kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake pamoja na mfuko wa Bunge kwa mwaka wa fedha 2018/19. Mheshimiwa Spika, awali yoyote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha kutokana tena kujadili taarifa mapitio ya utekelezaji wa kazi za serikali kwa mwaka wa fedha 2017/18 na mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2018/19. Mheshimiwa Spika, nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kutokana na fikra na uongozi wao makini katika ujenzi wa taifa letu. Ni dhahiri kuwa juhudi zao katika kuongoza na kusimamia utekelezaji wa mipango ya serikali zitaleta manufaa makubwa kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, hivi karibuni tumewapata waheshimiwa wabunge wapya kutokana na chaguzi ndogo zilizofanyika. Nitumie fursa hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Dr. Godwin Mollel, mbunge wa jimbo la Siha, na Mheshimiwa Maulidi Mtulia, mbunge wa jimbo la Kinondoni, kwa kuchaguliwa na kisha kuapishwa na bunge lako tukufu ili waendelee kuwatumikia wananchi na majimbo yao na Watanzania kwa ujumla. Ni matumaini yangu kuwa bunge lako tukufu litaendelea kuwapatia ushirikiano wa kutosha ili waweze kutekeleza majukumu yao ipasavyo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2017/18 bunge lako limepoteza aliyekuwa mbunge wa jimbo la Songea mjini, Mheshimiwa Leonidas T. Gama. Vile vile baadhi ya waheshimiwa wabunge na wananchi tunaowawakilisha walipata misiba ya ndugu, jamaa na marafiki. Aidha, kulitokea maafa na majanga ambayo yalisababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Pia kumekuwepo na ajali za barabarani ikiwemo ajali mbaya iliyotokea tarehe 24 Machi 2018 wilayani Mkuranga na kugharimu maisha wa Tanzania 26. Ninaomba Mwenyezi Mungu awajalie afya njema waliopata majeraha. Aidha, ninatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki kwa misiba iliyotokea. Mwenyezi Mungu azipumzishe roho za marehemu mahala pema peponi. Amina. Mheshimiwa Spika, napenda pia kutoa salamu za pole kwa waheshimiwa wabunge wenzetu waliopata majeraha mbalimbali kufuatia ajali ya gari tarehe 29 Machi 2018 walipokuwa wakitoka Dodoma kuelekea Dar es Salaam. Wabunge hao ni Mheshimiwa Haji Amer Haji, mbunge wa Makunduchi, Mheshimiwa Hamis Ali Vuai, mbunge wa Mkwajuni, Mheshimiwa Bagwaji Maglal Maisuria, mbunge wa Chwaka, Mheshimiwa Makame Mashaka Faum, mbunge wa Kijini, na Mheshimiwa Juma Othman Hija, mbunge wa Tumbatu. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu awajalie afya wenzetu hawa ili waweze tena kuungana nasi kutekeleza majukumu yao katika bunge lako hili tukufu. Mheshimiwa Spika, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kabisa kwa kamati za kudumu za Bunge kwa kazi kubwa ya kupitia makadirio ya mapato na matumizi ya wizara, mikoa, wakala, idara za serikali zinazojitegemea na mamlaka za serikali za mitaa. Kipekee ni washukuru sana wajumbe wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Katiba na Sheria inayoongozwa na Mheshimiwa Mohamed Omari Mchengerwa, mbunge wa Rufiji. Kamati ya kudumu ya Bunge ya masuala ya Ukimwi inayoongozwa na Mheshimiwa Oscar Rwegasira Mukasa, mbunge wa Biharamulo Magharibi, na kamati ya kudumu ya Bunge ya Bajeti inayoongozwa na Mheshimiwa Hawa Abdurrahman Ghasia, mbunge wa Mtwara Vijijini. Kamati hizo zimetoa mchango mkubwa wakati wa maandalizi ya makadirio ya mapato na matumizi ya fedha ya ofisi ya Waziri Mkuu na mfuko wa Bunge. Aidha, nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana wenye viti na makamu wenye viti wote wa kamati za kudumu za Bunge kwa kuaminika na kuchaguliwa kuongoza katika kamati hizo. Mheshimiwa Spika, niwashukuru pia waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri, katibu mkuu kiongozi, mwanasheria mkuu wa serikali, makatibu wakuu na naibu makatibu wakuu, wakuu wa mikoa na wilaya, Wakuu wa idara, mashirika, wakala wa taasisi zote za serikali kwa ushirikiano nao walionipa katika kutekeleza majukumu yangu. Aidha, nawashukuru wafanyakazi wote wa serikali na taasisi zake kwa kutekeleza majukumu yao na kukamilisha kuandaa bajeti ya serikali ya mwaka wa fedha 2018/19. Mheshimiwa Spika, kwa namna pekee kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Jenista Joachim Mhagama, mbunge wa Peramiho na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa Anton Peter Mavunde, mbunge wa Dodoma mjini na naibu waziri ofisi ya waziri mkuu, Mheshimiwa Stella Alex Kupa, mbunge viti maalum na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu, makatibu wakuu Bibi Maimuna K. Tarishi, Profesa Faustin R. Kamuzora na Bwana Eric F. Shitindi, wakurugenzi wote, wakuu wa taasisi zilizopo chini ya ofisi ya waziri mkuu na wafanyakazi wote kwa ushirikiano wao mkubwa wanaonipa katika kutekeleza jukumu la ofisi ya waziri mkuu. Mheshimiwa Spika, napenda sana pia kuwashukuru washirika wa maendeleo zikiwemo nchi marafiki, taasisi na mashirika ya kimataifa, madhehebu ya dini na mashirika yasiyo ya kiserikali kwa kuendelea kuunga mkono jitihada za serikali katika kujenga uchumi wa viwanda na kuiletea nchi maendeleo. Mheshimiwa Spika, niwashukuru wananchi wa jimbo la Ruangwa kwa kuendelea kuniunga mkono na niwapongeze kwa kutekeleza shughuli za maendeleo jimboni kwa ufanisi, wakati mimi mbunge wao nikitekeleza majukumu ya kusimamia utendaji wa serikali. Kipekee namshukuru sana mwenza wangu mpendwa Mary Majaliwa na familia yangu kwa upendo wao, uvumilivu na maombi yao wakati wote ninapotekeleza majukumu yangu ya kitaifa. Nawashukuru sana. Mpango wa maendeleo ya bajeti. Mheshimiwa Spika, mwelekeo wa kazi za serikali kwa mwaka 2018/19 ni kuboresha utendaji wa serikali na kuwezesha utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa mwaka 2018/19. Aidha, mpango wa bajeti umezingatia azma ya serikali ya kufikia malengo ya mpango wa taifa wa maendeleo wa miaka mitano ambao umepangwa kuhitimishwa mwaka 2020 mpaka 2021, ikiwa na dhamira kuu ya kujenga uchumi wa viwanda ili kuchochea ukuaji uchumi wa maendeleo ya watu. Vile vile mpango huu umezingatia azma ya kufikia malengo ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, lakini pia ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 na utekelezaji wa ahadi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizozitoa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2015 pamoja na utekelezaji wa hotuba yake wakati akizindua Bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania siku ya tarehe 20 Novemba 2015. Mafanikio ya serikali ya awamu ya tano. Mheshimiwa Spika, tukiwa tunaingia kwenye bunge la tatu la bajeti kwa serikali ya awamu ya tano, hatuwezi kumsahau Mheshimiwa Dr. John Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi mzuri anayoifanya ya kutimiza ndoto na matarajio ya Watanzania kwa kujenga nchi yenye uchumi imara. Katika kipindi hiki tumeshuhudia mambo makubwa aliyoyafanya yakiwemo kujenga ari ya uzalendo kwa kulinda na kuisemea nchi yetu bila woga, kudumisha amani, utulivu na mshikamano, kuimarisha ulinzi na usalama kwa kukomesha vitendo vya mauaji yaliyojitokeza Mwanza, Amboni Tanga, Mkuranga, Kibiti na Rufiji mkoani Pwani, pamoja na kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Mheshimiwa Spika, kazi nyingine alizofanya Mheshimiwa Rais ni kujenga nidhamu ndani ya utumishi wa umma na kukemea uzembe, kuendesha vita dhidi ya rushwa na ufisadi kwenye taasisi za umma, kuanzisha mahakama ya rushwa na ufisadi, kuimarisha ulinzi wa rasilimali za nchi zikiwemo za madini na maliasili. Aidha, amefufua shirika la ndege la Tanzania na ndege nyingine ya tatu imeingia juzi. Ameanzisha ujenzi wa reli ya kisasa ya kiwango cha kimataifa. Ameendelea ujenzi wa barabara zikiwemo barabara za juu flyovers, na amenunua meli na vivuko kwenye mito na bahari zetu. Kazi nyingine ni ujenzi wa vyanzo vipya vya umeme kama vile Stiegler's Gorge, usambazaji wa umeme hadi vijijini na ujenzi wa bomba la mafuta kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania. Mheshimiwa Spika, mambo mengine makubwa aliyoyafanya ni kuimarisha huduma ya afya, hususani upatikanaji wa dawa, vifaa na vifaa tiba katika vyuo vya kutolea huduma za afya, ujenzi wa vituo vya afya kote nchini, kutoa elimu ya msingi bila malipo kwa watoto wa Kitanzania, ujenzi wa miradi ya maji na kuimarisha bei za mazao ya kibiashara. Aidha, Mheshimiwa Rais ametimiza ndoto ya baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuhamishia makao makuu ya serikali mjini Dodoma. Haya ni baadhi tu ya mambo aliyoyafanya na itatolewa ufafanuzi wa kutosha kabisa kupitia wizara zote za kisekta zitakapowasilisha bajeti yake hapa mbele. Hali ya uchumi. Mheshimiwa Spika, Tanzania ni miongoni mwa nchi tatu barani Afrika ambazo uchumi wake unakuwa kwa kasi na viashiria vya kiuchumi vinaonyesha kuwa katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Septemba 2017 uchumi ulikuwa kwa asilimia 6.8, kiwango ambacho kilikuwa juu zaidi ikilinganishwa na nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ambapo uchumi wa Kenya ulikuwa kwa asilimia 6.1, Rwanda asilimia 6, Uganda asilimia 5.5, Burundi asilimia 0.0 na Sudani Kusini asilimia hasi 6.3. Hata hivyo, takwimu za hivi karibuni kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu zinaonyesha kwamba katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Disemba 2017 pato halisi la taifa lilikuwa kwa kiwango cha asilimia 7.1 ikilinganishwa na asilimia 7 ya mwaka wa 2016. Shughuli zilizochangia ukuaji huo kwa viwango vikubwa ni pamoja na uchimbaji wa madini na mawe kwa asilimia 17.5, huduma za usambazaji maji safi na maji taka kwa asilimia 16.7. Jukumu la kuimarisha mahusiano na mataifa mengine duniani, mashirika ya kimataifa na washirika wetu wa maendeleo limeendelea kuwa kipaumbele cha serikali katika kutekeleza sera yetu ya mambo ya nje. Katika kufanikisha jukumu hilo kwa ufanisi, serikali inafanya mapitio ya sera ya mambo ya nje ili iweze kukidhi mahitaji ya matakwa ya sasa ya Tanzania katika kushughulikia siasa za kimataifa na diplomasia pamoja na masuala ya mtangamano wa kikanda na kuendeleza Ulaya, Umoja wa Afrika. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2018-19 serikali itaendelea kutekeleza diplomasia ya uchumi ya kuvutia wawekezaji watalii na watalii, kutafuta fursa za mafunzo, kuendelea kuwashirikisha Watanzania waishio ughaibuni, kuchangia katika maendeleo ya nchi yao pamoja na kutafuta ajira na masoko ya bidhaa Tanzania nje. Aidha, serikali itaimarisha sera ya ujirani mwema kwa lengo la kukuza mahusiano na kufungua milango ya ushirikiano katika utekelezaji wa miradi ya taifa ya kipaumbele hususani reli, barabara, nishati na biashara kwa majirani zetu. Vile vile serikali itatoa msukumo kwa mabalozi kutumia ushawishi wao kuitangaza vyema miradi ya kipaumbele na vivutio mbalimbali vilivyopo nchini na kutangaza lugha ya Kiswahili ambayo itatumika vizuri, ikitumika vizuri inaweza kuwa chanzo cha ajira kwa Watanzania. Hitimisho. Mheshimiwa Naibu Spika, wananchi wanashuhudia mafanikio makubwa ya kiuchumi na kijamii katika kipindi kifupi cha takriban miaka miwili na nusu tangu serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iingie madarakani. Mafanikio hayo yanatoa matumaini kwa Watanzania kwamba yale yaliyoahidiwa ndani ya kipindi cha miaka mitano yatatekelezwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kufikia malengo ya mpango wa bajeti ya mwaka 2018/19, serikali pamoja na mambo mengine itaweka mkazo katika kudhibiti upotevu wa mapato, kuimarisha mfumo wa kukusanya mapato hususani kwenye mamlaka ya serikali za mitaa na kudhibiti matumizi ya fedha na rasilimali nyingine za umma. Aidha, msukumo utawekwa katika kuhimiza uwajibikaji wa watendaji wa serikali na kuimarisha ufuatiliaji wa miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Rais wakati anazindua bunge lako tukufu tarehe 20 Novemba 2015, pamoja na mambo mengine, aliweka wazi dhamira ya serikali ya awamu ya tano kujenga uchumi wa viwanda kwa lengo la kutengeneza ajira nyingi kwa Watanzania. Ili kufikia azima hiyo, serikali itaendelea kufanya yafuatayo: moja, kuimarisha na kudumisha amani, utulivu, mshikamano na umoja wa kitaifa uliopo ili kuleta maendeleo endelevu. Mbili, kuboresha mifumo ya kielektroniki ya ukusanyaji wa mapato na utoaji huduma. Tatu, kujenga miundombinu muhimu ikiwemo reli inayoendelea kujengwa, bandari, viwanja vya ndege, barabara na madaraja yake. Nne, kuimarisha uzalishaji na usambazaji wa nishati ya uhakika wa umeme sambamba na kuongeza kasi ya upimaji nishati na uhakika sambamba na kuongeza kasi ya upimaji wa ardhi, mashamba na maeneo ya makazi na viwanda. Tano, kusimamia viongozi na watendaji wote ili kuondoa urasimu usio wa lazima pamoja na kuwahudumia wananchi wote bila ubaguzi wa aina yoyote. Na sita, ni kusimamia kukamilisha kikamilifu rasilimali zilizopo ili zitumike kwenye maeneo yanayochochea ukuaji wa uchumi na utoaji huduma bora kwa wananchi. Mheshimiwa Naibu Spika, natoa wito kwa kila mwananchi kuendelea kuunga mkono jitihada kubwa zinazofanywa na serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kufanya kazi kwa bidii, weledi, uadilifu, uaminifu na kupiga vita rushwa. Sasa nije kwenye makadirio ya mapato na matumizi ya fedha za Ofisi ya Waziri Mkuu na Ofisi ya Bunge kwa mwaka 2018/19. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mwaka 2018/19 Ofisi ya Waziri Mkuu na taasisi zilizopo chini yake inaliomba bunge lako tukufu liridhie, liidhinishe jumla ya shilingi bilioni 124 milioni 958 230 elfu na 698. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 66 milioni 162 789 elfu na 698 ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 58 milioni 791 841 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, vile vile naliomba bunge lako tukufu liidhinishe jumla shilingi bilioni 125 milioni 521 na 100 elfu kwa ajili ya mfuko wa Bunge. Kati ya fedha hizo shilingi bilioni 117 milioni 205 487 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 8 milioni 315 613 elfu ni kwa ajili ya matumizi ya maendeleo. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kutoa hoja.